Usikose kutizama CALES TV kila siku.
Wananchi wa kijiji cha Pohama, kata ya Ngimu, halmashauri ya Singida, wamewashukuru madaktari bingwa kutoka nje na ndani ya nchi kwa kuweka kambi kijijini hapo kutoa huduma ya matibabu ya magonjwa mbalimbali. Wakiongea na kipindi hiki walikuwa na haya ya kusema.
Huduma inayoendelea hapa ni huduma wagonjwa wanapata huduma ya kimatibabu kutokana na shirika ambalo sio la kiserikali. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana na kushukuru shirika hili. Kwanza shukrani zangu zote ziende kwa Rais.
Hii, yani huduma hii tumeipokea vizuri sana, tumefurahi kwa kweli. Yaani mimi nilipofika hapa, nilipoangalia, yani nimeona.
Tumeandaa hii kambi ya huduma za afya, medical camp Pohama, kwa lengo tu la kuwasaidia wananchi. Hapa Pohama ili upate huduma ya afya bado safari ndefu sana. Aidha uende Migori, uende Singida, uende Makiungu. Zote ni safari za kutembea kwa muda mrefu, aidha kwa usafiri wa miguu, wa gari, baiskeli, bodaboda. Kwa hiyo watu wengi sana wanaendelea kuja wa maeneo ya ukanda wa mashariki mwa Singida na maeneo mengine. Na tuna madaktari kutoka mkoa wa Arusha, kutoka hospitali ya serikali ya Mount Meru. Tuna madaktari kutoka wilaya yetu ya Singida, kuna madaktari kutoka mkoa wa Singida na tuna madaktari kutoka nchi ya Amerika. Naamini dawa ambazo zinatumika kuwatibu kama zitabaki, tumewashauri wazipeleke kwenye hospitali ya mkoa ili ziendelee kusaidia, kwa sababu baadhi ya dawa walizonazo hata Singida hawana, kwa maana ya aina ya dawa na yale ambayo dawa zinaweza zikafanya. Jambo la pili ambalo tunafanya kwa wagonjwa ambao hawawezekani kutibiwa hapa, na kama mnavyoona hapa vitu kama upasuaji na nini haviwezekani. Madaktari wanatoa referral aidha hospitali ya Singida au KCMC au kwingineko, na tunategemea waziri wa afya, naibu waziri wa afya aje kesho, na tunategemea pia atatangaza kambi kubwa zaidi ambayo tutaifanya kitaifa itakayofanyika mwezi wa 8, na nategemea sasa hilo tangazo atalitoa Mheshimiwa Waziri kesho ili Watanzania kwa ujumla walio na mahitaji hasa masuala ya mifupa, mifupa ya aina zote, wanaita kitaalam total hip replacement, kama mtu alivunjika mgongo, kama ana tatizo la ajali, tutaleta madaktari mabingwa duniani kwa ajili ya hiyo kazi. Na kitu ambacho ni cha kipekee na cha mwisho ni washukuru sana wanahabari kwa kushiriki, mmekuwepo, mmeongea na watu, na ni jambo ambalo kama tulivyozungumza, serikali ya Rais wetu Samia inajitahidi sana kupanua huduma za afya, na napenda kusisitiza kwamba huduma za afya ndio ambazo zinagusa maisha ya mtu mmoja mmoja.
Usikose kutizama CALES TV kila siku.